Baada ya kumalizika kwa harusi ya Nandy, limezuka jambo jingine ambalo ndio kubwa huko kwenye mitandao zetu za kijamii. Jambo hili ni maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na mchungaji katika kanisa ambalo Nandy pamoja na Billnass waliweza kufunga harusi. Hakuna ambaye hafahamu kama Nandy amefunga harusi akiwa mjamzito, na wengi wanasema pia kwamba kumbe hii ndiyo sababu iliyopelekea Nandy akawa anatoa machozi pale madhabahuni wakati mchungaji akiwafungisha harusi. Na hii ni klipu ambayo watu wengi walikuwa hawajaipa umakini, lakini sasa hivi ndio klipu naweza nikasema nambari moja kwa kutrendi kupitia kwenye mitandao zetu za kijamii juu ya mchungaji aliyoyazungumza kuhusiana na Nandy kufunga harusi akiwa mjamzito, lakini pia Billnass akiwa kama mume wake, kwa nini wameweza kufunga harusi wakiwa wajawazito. Sasa maneno ambayo ameyatoa mchungaji niko nayo hapa. Nitatamani pia wewe uweze kuzungumza na mimi kwa mujibu wa dini yako, ni inazungumza vitu gani watu kufunga harusi wakiwa kwenye hali ya ujauzito tayari, especially pia katika ujauzito ambao Nandy pamoja na Billnass walikuwa wakiuonyesha pale kwenye harusi yao, kwa sababu wengi tumezoea harusi watu wanafunga ndoa wakiwa wajawazito, lakini ujauzito wengi ambao wamekuwa wakifunga nao harusi ni ule ujauzito ambao ili uweze kugundua basi inabidi uwe na jicho la pili. Wengi unakuta ni mimba ya mwezi mmoja, wiki tatu na vitu kama hizo hapo. Lakini kwa Nandy imekuwa tofauti kwa sababu ukumbini ilibidi aweze kuonyesha kabisa tumbo lake kwa shera ambalo alikuja akalivaa kwa ile mara ya pili. Sasa ni maneno ambayo ameyazungumza mchungaji bila kupepesa macho. Watu wengine wanasema hiki ni kichambo kwenda kwa Nandy, wako ambao wamekubali kwamba mchungaji ameplay part yake, wako ambao wanasema mchungaji angemuita Nandy kwa siri akazungumza naye ili mradi basi vitu viweze kukaa sawa. Lakini mimi nafikiri mchungaji kama mchungaji ameweza kutoa elimu mbele ya kadamnasi. Wanasema ukweli mchungu unauma, lakini huo ndio huo unaponya siku zote. Sasa kutokana na Nandy namna ambavyo amefunga hii harusi, alikuwa ni kama anawafundisha watu kama kioo cha jamii, ama anahamasisha watu kufunga harusi wakiwa kwenye hali hizi na waone kwamba hiki si kitu cha ajabu hata kidogo. Sasa hii ni kwa mujibu pia wa watu wa karibu ambao wameweza kuzungumza kupitia maoni hapa chini. Nitapita na jumbe muhimu muhimu tu za watu ambao wameguswa na wameweza kuelezea, kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake, na nimekujulisha pia kwamba ni muhimu kama wewe utaniandikia ujumbe wako kwa mujibu wa dini yako hapo, uweze kuniambia pia dini yako inazungumza nini kuhusiana na harusi ambazo zinafungwa mwanandoa akiwa mjamzito. In short, wanasema si vizuri kufunga harusi mkiwa tayari mmezini. Yaani kudhini tu ni kosa. Je, kuwa na mimba hili ni kosa limekaa vipi? Kwa sababu mara nyingi watu wanapofunga harusi wengi huwa tunajipa moyo kwamba hawajai kukutana kimwili, yani hawa tunaamini ni watu wapya kabisa, lakini Nandy na Billnass kila mtu anajua kwamba wameshawahi kufanya mahusiano. In short, hawa harusi yao ilitakiwa ifanyike kama wanabariki tu, ilitakiwa isifanyike kama harusi kama ambavyo wao waliweza kufanya. Nafikiri hii ndiyo kitu ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuona inafanyika. Sasa bila kupoteza muda wako mtazamaji, mchungaji bwana alichokizungumza yeye anasema kwamba Nandy pamoja na Billnass walichokifanya hiyo ni laana kwa mtoto wao, kwa sababu wasije kushangaa kama mtoto amezaliwa akaanza kutembea na babake mzazi kama atakuwa ni wa kike, lakini wasije kushangaa pia kama mtoto atazaliwa ni wa kiume akaanza kutembea na mamake mzazi. Hizi ndio laana ambazo huwa zinawatokea watoto. Unakuta mtoto anatembea na babake kwa sababu ya maagano ambayo anayafanya kwenye madhabahu, kiasi kwamba hile hupelekea yule mtoto akizaliwa, kutokana na maagano ambayo anayafanya pale, yanampelekea yule mtoto kupata laana fulani. Sasa mchungaji anasema kwamba kwa mujibu wa vitabu vitakatifu, dini inadai kwamba pale kinachofanyishwa, kwa nini mtu hawezi kufunga harusi ukiwa na ujauzito tena mkubwa kiasi kile? Mtoto aliyopo tumboni ni mdogo, lakini kinachofanyika pale ni kikubwa, kwa sababu ile ni madhabahu. Kwa hiyo na yeye pia anafungishwa harusi. Mchungaji alidai kwamba hapa mimi nafungisha harusi tatu. Kwa hiyo alitaka waelewe hivyo. Amewadai kwamba baada ya kujifungua yule mtoto Nandy na Billnass waweze kumpeleka madhabahuni pale kwa ajili ya kuvunja yale maagano ambayo wameweza kuyafanya. Sasa watu wengi nafikiri wamechanganyikiwa na hii kitu ambayo amezungumza mchungaji kwamba hii harusi inayofungishwa hapa ni harusi ya watu watatu. Kama ni mtoto wa kike yuko tumboni, basi anafungishwa harusi pia na babake pamoja na mama yake mzazi. Lakini pia kama ni mtoto wa kiume, yeye atakuwa anafungishwa harusi pamoja na mama yake mzazi, lakini pia Nandy anafunga harusi pamoja na babake. Taarifa iko hivyo, ndivyo mchungaji hapo ameweza kutujuza. Sasa huyu hapa yeye anaitwa Husna Salum, anasema Anasema ukweli ni kwamba ukiolewa una mimba kidini, iwe Bible ama Qur'ani, yani mtoto ni halali ya mumeo na tena ni sheria kuwafungisha ndoa. Okay, anasema si sheria kuwafungisha ndoa watu hawa. Siku hizi ndio imeingiwa, anasema ndio imeingiwa hili jambo kwenye dini zetu, lakini anasema ukichukua Qur'ani utaona hairuhusu kabisa mtu akiwa mjamzito kufungishwa harusi. Kwa hiyo anasema si sawa, dini haziruhusu, yani Qur'ani hairuhusu, lakini pia Bible pia hairuhusu mtu kufunga harusi. Jamani, niko na maoni ya watu wengi, lakini nafikiri muda wangu haunitoshi sana. Itoshe kusema kwamba kwa mujibu wa dini yako utapima upepo pia hapa ni kipi ni kipi, yupi kakosea, yupi kapatia, dini yako inazungumza nini, which is which. Mimi naitwa Samba, hii hapa ni Hot Chamber. Wakati mwingine pia itakuwa fresh sana.